Haina maana kwamba mtu akishasema mimi salafi basi tayari yeye anafanana na sahaba Abu Dharr Jundub bin Junada mathalan, kila kitu, au na Umar bin Khattab, au na Ali bin Abi Talib, au na Uthman bin Affan, au na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum. Haiwezekani. Kwa hiyo watakuwepo miongoni mwenu nyinyi, mjue kabisa watu wa tabia tofauti tofauti. Dawa ni kuwalea watu hawa katika misingi ya sawasawa na kuvumilia juu ya udhia wao. Usitoke katika mstari kwa sababu fulani kakuudhi. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, ameeleza Allah subhanahu, lakini sifa mbaya ya wanafiki, wako katika watu ambao wanamwabudu Allah kwa ncha ncha, yuko pembeni kama akashika ncha ya kamba hivi, akiudhiwa kwa ajili ya dini ya Allah, inqalaba ala wajhihi, kashageuka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kwa hiyo ataka khairi tu siku zote. Kuna watu walivyo wanaomwabudu Allah hawajaingia katika ule Uislamu na katika dawa ya mitume kisawa sawa, wakaishika dini. Kheri ikimpata katika jambo hilo, ikawa amekutwa na kheri, atafurahi, atatulizana, hakuna mtu mzuri kama yeye, kwa sababu kheri iko, hajaudhiwa, hajapata udhia wowote. Utamwona mtu mzuri kabisa, hakuna mzuri kama yeye. Lakini ikimpata yeye fitna yoyote, kashageuka, anakivunja alichokijenga, inqalaba ala wajhihi. Allah anasema mtu huyu khasira dunya wal akhirah, huyu atakuwa amepata hasara duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ndio hasara iliyo ya wazi kabisa. Sasa wewe ndugu yangu usiwe hivyo. Tayari umekubali dawa, lakini ujue katika dawa kuna pia udhia utakaokusibu, kuna tabu, kuna fitna. Sasa alama ya kwamba wewe hauko makini, huja kuwa thabiti katika dini, ni pale unapoudhiwa na watu wewe ukageuka, kwa sababu kuna kheri uliikosa, kuna jambo la kimali au jambo la hishma, labda kuna mtu kakutukana wewe, fulani mshenzi tu, fulani kadha kadha kadha, akakujeruhi utu wako na kila kitu chako. Ah bwana, kama mambo yenyewe ndio haya, mi basi. Sasa hiyo ni dini ya vipi? Usiwe hivyo. Ni sheitani huyo tayari ashakutoa wewe. Hizi ni katika changamoto utakazokutana nazo. Usikivunje kile ulichokijenga, usikibomoe, usikubali. Kwa hiyo katika hili natia tathbiti kwenu kwamba mikingamo katika safari ya da'wa iko na itaendelea kuwepo, mitihani na misukosuko ipo na itaendelea kuwepo. Usigeuke nyuma ya visigino vyako, usirudi nyuma bwana. Wewe waweza kujitolea mali yako na kila kitu chako katika kusaidia dini, wajenga msikiti, walipa walimu, afu mtu akakutukana, yule bwana bakhili kweli kweli, au yule bwana pesa zote anazitoa kadha kadha, kwanza anakula pesa msikiti, akakutukana wewe unajitolea pesa yako. Allah anakupima pale. Ah, kama ndio hivi mimi basi bwana, ah bwana rudi, ah mimi bwana hapana, afadhali nifanye mambo yangu tu. Oh, tayari ushaharibikiwa, ushaharibikiwa. Na hilo ndilo walilofurahia maadui. Alikuwepo fulani katoka, alikuwepo fulani katoka. Lakini nawaambia kitu kimoja, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tunazungumza maneno ya Allah na mtume wake. Allah anawaambia Waislamu wa kweli kabisa, anawaambia hivi, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, ikiwa nyinyi mtageuka, mkakengeuka, mkaipa nyongo dini, mkayatupa mambo ya dini kwa sababu mbalimbali, udhia wa watu, shida, tabu, Manyanyaso, masimango na nini na kila kitu, fitna mbalimbali zinazowasibu. Mkigeuka mkaitupa dini, Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watakuja watu wengine watakaa nafasi yako wewe, kisha yeye huyo mtu mwingine hatakuwa kama yeye, kama wewe, atakuwa mbora zaidi kuliko wewe. Wewe huwezi kuisaidia dini ya Allah, huwezi mapambano wewe, wewe una tabia za kike wewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ndugu zangu tuliokubali na kusimama katika da'wa hii, tusije tukabweteka, la nambatih, tusije tukalala tukabweteka bwana. Mapambano yanaendelea na kuna watu watanyofuka mmoja mmoja, wataanguka pembeni. Nasallallahu thabat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote huomba thabat, na atufundisha tuombe thabat. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usije kuona ni jambo jepesi, ni katika adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena katika sujudi anamwambia Mola wake, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, wewe Allah, uthibitishe moyo wangu mimi uwe katika taa yako. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maadamu uko hai wewe uko kwenye mapambano na sheitani na ibilisi laini na jeshi lake. Nataka uombe thabati. Sasa wakati mwingine unaweza kupata udhia kutoka kwa ndugu zako wa karibu, wakakuudhi. Mtu umemfanyia ihsani akasahau ihsani yako. Kisa cha Mistah na Abu Bakr as-Siddiq katika hadithi al-Ifki kwa wazi. Ukisoma kisa cha hadithi al-Ifki, uzushi aliozuliwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha na watu waliochangia kusema maneno ya kumuudhi, kuiudhi familia ya Abu Bakr as-Siddiq. Ni mtu ambaye alikuwa akifadhiliwa na Abu Bakr as-Siddiq, tena mtu katika familia. Abu Bakr akasema, mpaka huyu pia ninamsaidia, amsema vibaya binti yangu, amchafua, mimi basi bwana, hata msaada wangu na ukata. Allah akateremsha aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba, wasiape wale waliopewa fadla na utajiri ukunjufu miongoni mwenu, wasiape kwamba hawatawapa wale ndugu zao wa karibu, wasiape hivyo, waendelee. Hapa natakutilia ushahidi kwamba hutakiwi kurudi nyuma kwa sababu ya udhia unaokupata kwa mtu fulani, kutoka kwa mtu fulani, hata iweje. Ndio binadamu upo, huwezi kusalimika wewe. Kwa hiyo uadui unaweza ukatoka ndani kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya suul khuluq, tabia mbaya, malezi mabaya, hilo linawezekana.